Top 10 simu zenye kamera nzuri hapa duniani, yani katika simu 10, simu yako nambari gani? Simu yako namba ngapi? Simu yako ina uwezo kiasi gani? Nataka nikuchambulie kwa kina simu ya kwanza mpaka ya 10, lakini nitaanza na nambari 10 mpaka namba 1. Unataka kujua simu yako ni namba ngapi? Tuanze na nambari 10, simu 10 zenye kamera bora. Nitaelezea pia ubora wake. Tunaanza na nambari 10. Namba 10 ni Vivo X50 Pro. Hii simu bana ina megapixel 50, imetengenezwa 2020, lakini kwenye soko imejizolea point 131. Vivo X50 Pro. Hivyo kama unatumia simu Vivo, jua katika simu 10 bora simu yako ni namba 10. Nambari 9 ni Huawei 11 Ultra. Katika soko la simu ina pointi 143, lakini pia kamera yake ya nyuma ina megapixel 50, lakini pia imetengenezwa 2021. Nambari 8, simu bora kwenye kamera ni Oppo Find X3 Pro. Hii simu kamera yake ya nyuma ina megapixel 50 na imetengenezwa Machi 2021. Katika soko la simu ina point 131. Simu kali kwenye kamera nambari 7 ni Xiaomi. Xiaomi bana, hii ni ile Xiaomi 11 Ultra, ina megapixel 48, lakini kinachoipa hii simu nguvu ni kwamba inaweza kushuti mpaka sinema. Sawa, eh? Ina pointi 132 sokoni. Nambari 6 ni Huawei. Huawei bana imeingia tena na safari hii ipo nambari 6, ina megapixel 50. Sawa, eh? Lakini ina point 133. Hii ni Huawei P50 Pro, ina balaa sana, yani ni simu fulani hivi amazing vibaya mno. Namba 5 ni Sony Xperia 1V. Hii simu ina megapixel 14 kamera yake, lakini kinachoifanya iwe bora inaweza kushuti mpaka 4K, lakini kio chake ni HD, lakini pia yenyewe inaweza kushuti HDR. Ina hiyo chip ama ina hiyo option ama ina hiyo AI ya kuweza kushuti HDR, yani video inakuwa hatari mno, lakini pia inaweza kushuti sinema. Lakini pia nambari 4 ni Xiaomi. Hii ni Xiaomi 14 Ultra. Xiaomi yenyewe ina megapixel 108, kamera yake ya nyuma megapixel 108, sawa, eh? Lakini ina kamera 4. Simu hii ukiinunua utakuta kamera 4 kule nyuma, lakini inaweza kushuti mpaka 8K. Ukiachana na 4K kuna 8K. Hiyo ni quality ya mwisho sana. Quality hii utaipata kwenye video ya Diamond Platnumz pamoja na jamaa mmoja hivi anaitwa Juma Jux. Video yao ile ya nyimbo fulani hivi, ile nyimbo inaitwa
Enjoy au ile toka juzi.
Enjoy. Yeah, Enjoy.
Ololufemi.
Ololufemi. Namba 4 ni Xiaomi 14 Ultra. E bana, hii simu ina megapixel 108 na balaa lililopo katika hii simu ina kamera 4, lakini pia inaweza kushuti mpaka 8K. Ukiachana na 4K kuna 8K. 8K ndo hii ambayo naizungumzia hapa. Na quality hii ukitaka kuijua vizuri, nenda YouTube kaangalie video ya Ololufemi ya Jux pamoja na Diamond. Shuka pale kwenye setting, angalia zile pixels zilizopo pale, utakuta ina uwezo ama ina quality ya 8K. Quality hii kwenye video za kawaida huikuti. Yaani video ya kawaida ile ya jamaa fulani hivi mtaani, tuseme hata real Jay Melody huwezi ukampata ameposti video, huwezi ukakuta real Jay Melody ameposti video ina 8K quality. Sawa, eh? Sasa Xiaomi yenyewe ndio ina huo uwezo. Lakini namba 3, simu yenye kamera kali ni Google Pixel. Mimi Google Pixel huaga zinanikosha vibaya mno. Yaani ukizungumzia real tone, yani rangi ya ngozi sahihi utaipata kwenye kamera ya simu ya Google Pixel. Na Google Pixel ndiye simu ambayo inatabiriwa kuja kuvunja soko la iPhone. Hizi simu zina balaa sana. Hii simu kamera yake ya nyuma ina megapixel 50, lakini inachotofautiana na hii simu ambayo ina megapixel 100 na ni kwamba hii Google Pixel 8 Pro huwaga ina zoom vibaya mno, halafu haipotezi quality.
Yaani unaweza ukazoom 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 ukazoom, quality iwe vile vile. Ndicho ambacho kinaifanya hii simu iwe bora zaidi. Lakini pia ina uwezo mkubwa wa kupiga picha usiku kwa sababu aperture yake inafunguka vibaya mno. Yaani kwenye mambo ya kamera, ukizungumzia swala la aperture, watu wa kamera ama wataalamu wa kamera wanajua. Sasa hii kamera inaweza kufungua mwanga mwingi zaidi usiku na kupiga picha ambayo ni nzuri sana. Lakini pia ina real tone kama nilivyozungumzia, na ina IA ama AI, artificial intelligence, ya kufanya picha iwe stable. Ina stabilize picha yenyewe ndani ya kamera. Lakini namba 2 ni iPhone 15 Pro Max. iPhone huwaga zinaua sana. Na hii 15 Pro Max yenyewe ina balaa sana. Ina kamera tatu, kamera moja ina pixel 48, lakini kamera ya wide ultra, ukitaka kupiga wide ikaonekana kila kitu na details nyingi, hii kamera yake ina megapixel 12 na ina uwezo wa kuzoom zaidi ya milimita 50 kwa sababu yenyewe ina teknolojia ya telephoto. Ina hatari sana, sawa eh? Lakini pia hii telephoto, kamera ya telephoto yenyewe ina megapixel 110. Ina uwezo wa kuchukua HD video, lakini inapiga vizuri sana simu, inapiga vizuri sana picha usiku. Namba 1 ni simu gani? Namba 1 ni Samsung Galaxy S24 Ultra. I say, hii simu ndo mwisho wa matatizo yote. Yaani kama wewe unatumia Samsung, hongera sana, kwa sababu hii simu huaga haina shida ya chaji, haina shida ya intaneti. Yaani ni simu fulani hivi imetulia, simu fulani kizazi. Sasa yenyewe ina megapixel 200. Hakuna simu ambayo ina megapixel 200, labda haijatengenezwa. Kwa hiyo hii yenyewe ndio ina megapixel 200, lakini kamera yake ya mbele ina megapixel 40, uwezo wa kurekodi 8K, lakini inatumia teknolojia ya AI ambayo ina stabilize picha na video yenyewe kabisa. Ndio maana ukishuti video na Samsung, ukishuti vizuri, hata kama ulitikisika tikisika, unaweza ukaikuta kuna namna inatikisika smooth. Yani kama unatumia Adobe Premiere Pro, kuna kitu ama kuna effect inaitwa warp stabilizer. Sasa kwenye hii simu ina stabilize yenyewe bila hata kutumia Adobe Premiere Pro. Ni hatari mno. Ndio maana unaona kuna sometimes wapiga picha wa Millard Ayo wanashuti kitu, alafu baada ya dakika 5 unakuta kimepostiwa, unashangaa kimeeditiwa muda gani? Ni kwa sababu simu anazotumia zina stabilize humo ndani, au sio? Lakini hapa VOT Media sisi kuna kamera fulani hivi hatari mno, zenyewe ni Sony. Kamera ya Sony kama nilivyokuambia ina balaa. Sasa zenyewe zina zaidi ya megapixel 200, ambapo ukitoa video unatoa video fulani hivi kali, na ndio maana kamera zetu zimetumika kwenye video pamoja na movie za wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Karibu VOT Media, unyama ni mwingi, lakini kabla sijamaliza nikwambie tu njia bora ya kufanya uwe na followers wengi. Umeona hapa kuna alama hiyo ya kujumlisha, hebu bonyeza hapo. Lakini pia hapo chini kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, halafu utaniambia matokeo yake baada ya lisali moja. Bye bye. Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 Au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.